Kwa majina naitwa Rose Paul kutokea chuo cha TIA campus ya Singida. Kuna swali tutakaloenda kuuliza wanafunzi wenzangu ambalo tutalijadili iweze kupata majibu sahihi. Swali hilo litaulizwa kama ifuatavyo. Je, bata tunalokula sisi vijana linatujenga kimaendeleo? Swali hilo nitaenda kuwauliza wenzangu ili tuweze kupata majibu ya swali letu. Mambo zenu?
Poa.
Wazima?
Wazima kabisa.
Mko poa? Mambo dada?
Poa.
Uko poa?
Yep.
Swali letu nadhani umelisikia. Je, naweza pia nikalirudia. Je, bata tunalokula sisi vijana linatujenga kimaendeleo? Wewe kama wewe unaonaje kutokana na hii mada yetu, unaweza kutupa majibu yetu?
Kwa upande wangu mimi naona kwamba hapana, kwa sababu huwezi kuniambia kwamba katika taasisi ya sasa hivi vijana tunakuwa yani sijui yani kwa vitu tu vidogo, sasa sisi wanawake yani muda mwingine tuko yani confused, manake mwanaume anaweza yani kwa mwanaume yani neno nakupenda ni neno tu la kawaida, ila kwa mwanamke ukishamwambia tu neno nakupenda, hata darasani unakuta muda mwingine yani every time yani kama ndo ile ni unajua nimekumiss, nikunywa maji kana kuona kwenye glass. Kwa hiyo unakuta muda mwingine yani girls sisi yani tunashawishika kwenye vitu tu vidogo, ila kwa imani kubwa sisi ndo yani sisi wasichana akili zetu yani tuna akili ila akili zetu yani tuna uwezo ila uwezo wetu hatutaki kufikia ambapo endapo pale mwanaume atakwambia sijui nakupenda sijui nini anachanganyikiwa.
Aha.
Asante.
Aya, asante dada. Kwa hiyo unamaanisha bata hili halitujengi kimaendeleo, si ndio?
Ndiyo, hapana, nimekataa kabisa.
Okay. Pia ngoja tusikilize na wenzetu wengine wanasemaje kutokana na mada yetu hii. Kaka, mambo?
Poa, mzima.
Mzima? Unaitwa nani?
Naitwa Prince Sunlight Joe Maucha aka Mamba.
Wow. Sasa kaka, swali letu umelisikia, si ndio?
Mm.
Je, wewe unaonaje kutokana na hii mada yetu?
Kwa upande wangu mimi bwana, kama ilivyosema tu dada hapa kwamba haiwezi katujenga kivyovyote vile.
Mhm.
Abu ukizungumzia bata unakuwa unazungumzia masuala ya kujirusha hivi, kuenjoy, kuspend more time kwenye masherehe nini.
Mm. Mm.
Na ukisema maendeleo unakuwa unazungumzia, kwa sababu sisi ni wanachuo, utakuwa unazungumzia kwenye masuala ya masomo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kwa hivyo huwezi ukaendelea ni kivyovyote yani hivyo yani.
Kaka, nikuulize swali.
Mhm.
Uoni kama ukila bata sasa hivi wewe kama kijana, ukifikia uzeeni utatulia na kufanya mambo yako ipasavyo?
Eh. Nikishatoka hapa chuo nitakula bata za kutosha, lakini kwa saizi nipo sindale.
Una uhakika gani?
Nikishapata kazi lazima hela zitaingia yani kila muda kila saa.
Mwenyewe naomba hapo niingilie
Mm.
Okay, dada pia anaomba kumalizia swali letu na kumsaidia kaka kulijibu ipasavyo.
Sawa.
hapo, mi nabisha kwa sababu huwezi kuniambia kwamba hata kama tukipanda ndio gari tuseme we are from Dar to Singida, tukipanda gari huwezi kwamba kuniambia kwamba eti mwanaume amekaa eti na wewe eti akuombe eti namba, twendeni mbele turudi nyuma.
Okay.
Is it true or false? Kwa sababu huwezi kuniambia eti mwanaume eti akae one zero distance, yani you have sit yani one seat yani two seat and then you want to tell me that eti mwanaume eti aombi namba, yani endapo pale sasa, ndio haiwezekani,
Sijamaanisha hicho mimi. Sijamaanisha hicho.
Okay, asanteni kwa majibu
Sijamaanisha hicho.
haiwezekani.
yenu dada na kaka, asanteni kwa majibu yenu.
Sijamaanisha hicho.
Naona wenzangu hawa wamelipinga mada yetu, wanasema bata tunalokula sisi vijana halitujengi kimaendeleo. Pia tunaweza kuangalia maoni ya wenzetu wengine wanasemaje kutokana na mada yetu hii. Kaka, mambo?
Poa, mzima.
Mzima? Unaitwa nani?
Naitwa Alfred Joseph Mwita.
Okay, kaka, swali letu nadhani umelisikia vizuri.
Ndiyo, nimelisikia.
Je, wewe kama wewe una majibu gani au una hoja gani kutokana na swali letu hili?
Swali nimelisikia linasema kwamba bata wanaokula vijana, je, linatujenga kimaendeleo?
Ndio.
Moja kwa moja haitujengi kimaendeleo kama vijana, kwa sababu unakuta vijana kama vijana wanatumia pesa nyingi kufanya starehe mbalimbali, wanashindwa kufanya maendeleo ya kwao binafsi.
Kwa nini? Mm. Mm.
Unakuta kijana kweli anatoka hapa anapokea labda bumu, kwa sisi wanavyuo tunapokea bumu, alafu unakuta kijana ile bumu lake halipangilii katika mipangilio vizuri.
Mm. Mm.
Unakuta anaweka asilimia kubwa katika starehe kuliko masuala ya nini, masuala yake ya kimaendeleo.
Mm.
Kwa mfano kama serikali inampa mwanachuo bumu kwa ajili ya kumsogeza mwanafunzi katika kimasomo, lakini unakuta kijana huyo huyo Anachukua bumu, anaenda ukumbi wa starehe, ana spend time huko na wanawake mbalimbali, anasahau kilichomleta hapa chuoni.
Asante kaka. Kwa hiyo moja kwa moja unamaanisha bata tunalokula sisi vijana halitujengi kimaendeleo, si ndio?
Halitujengi, ndio halitujengi kabisa.
Sawa kaka, nashukuru. Ngoja tunaendelea na swali letu hili hili kuuliza wenzetu wengine tuone nao watasemaje. Tunaendelea. Mambo zenu. Mambo zenu jamani. Ndo baridi au vipi? Mbona mmegoma kuitikia hadi salamu? Mko poa?
Sana.
Sasa kuna swali, sisi kama vijana tunaweza nahitaji majibu yenu ili tuweze kujengana kisaikolojia na pia tuweze kuelimishana. Swali hilo linauliza, je, bata tunalokula sisi vijana linatujenga kimaendeleo? Kaka mambo?
Poa vipi?
Safi, uko poa?
Niko poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Musa. Musa Emmanuel.
Nani?
Musa.
Okay, kaka Musa, nadhani swali letu umelisikia vizuri, si ndio?
Ndio.
Okay, naomba utusaidie kutupa majibu.
Naomba urudie swali.
Je, bata tunalokula sisi vijana linatujenga kimaendeleo?
Hamna, haliwezi kutujenga kimaendeleo.
Kwa nini?
Kwa sababu unajua unaposema bata ni kama starehe, sivyo? Ni kama starehe. Kwa hiyo unaweza ukatumia starehe muda mrefu kuliko kutafuta maendeleo yako. Ndio kama hivyo.
Asa kaka, nikuulize swali kidogo. Huoni hilo bata sometimes sema linatusaidia tuna refresh mind au litatusaidia uzeeni tusihangaike na sisi kwenda klabu tukiwa wazee kwa sababu tushapitia?
Unajua sikia nikwambie kitu. Kila kitu huwa tunaenda na muda wake. Kwa hiyo kuna hatuwezi kusema kwamba tusifanye starehe.
Ndio.
Na hatuwezi kwa sababu inatakiwa tutenge muda uwe kuna muda wa maendeleo na kuna muda wa starehe. Kama hivyo. Si ndio nimekujibu.
Okay. Kwa hiyo unachomaanisha inamaanisha tufanye bata kidogo, tule bata kidogo na maendeleo yafuate, si ndio? Poa kaka, asante. Haya. Nakuja hapa kwa dada yangu wazuri. Akina dada, mambo zenu?
Poa.
Mko poa? Dada unaitwa nani?
Naomi.
Naomi. Okay, dada Naomi, nadhani umelisikia vizuri swali letu, si ndio?
Eh.
Okay, naomba utusaidie kutupa majibu.
Actually, yani hiyo haipo. Kwamba bata tunalokula sisi ndio litatusaidia kujenga nini maendeleo?
Litatusaidia kutujenga katika kimaendeleo?
Actually not.
Kwa nini?
Hapo yani hapo haiwezi. Kwa yani nakataa.
Haiwezi kabisa dada, unakataa. So huoni kama wakati tunafanya maendeleo muda mwingine inahitaji tupumzike, akili zetu nazo zienjoy. Hauwezi ukafanya maendeleo muda wote.
Kuna aina za starehe. Kuna yani kwa mfano hapa nanili hapa chuoni. Haitujenge yani watu tuna yani bata tunazidisha.
Okay, kwa hiyo na wewe unarudi kama kwa kaka yetu pale alivyosema kaka Musa, ndio bata tule lakini maendeleo yafuate, si ndio? Okay, ndugu zangu asanteni kwa majibu yenu. Ngoja tuone na wenzetu wengine watatupa majibu gani. Mambo zenu?
Sio ukaniuliza swali wako nikakupa.
Mko poa? Mbona mmepoa hivyo?
Tuko poa.
Mko poa? Okay. Jamani, tuna swali. Hilo swali linahitaji majibu kutoka kwenu nyie vijana ili tuweze kujijenga katika maendeleo yetu. Swali hilo linauliza, je, bata tunalokula sisi vijana linatujenga kimaendeleo? Je, bata tunalokula sisi vijana linatujenga kimaendeleo?
Bata la namna gani? Kuna mabata aina mengi.
Mambo kwanza dada. Mambo. Mbona kimbia kwa sababu nilikuwa wengi tukusikia mambo.
Poa, niambie.
Mzima.
Mzima kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Zakia Nuru Ramadhani.
Okay, dada, swali letu umelisikia, kwa naomba utupe majibu.
Yaani hapa nataka kujua ni bata la aina gani.
Yaani tuseme kama raha starehe tunazozifanya kwa sasa hivi, je, zinatujenga kimaendeleo sisi kama vijana?
Kuna starehe za aina nyingi. Kuna starehe zenye manufaa na ambazo zina manufaa. Nishamaliza.
Kwa hiyo inamaanisha tule bata kama dada yetu ilivyomaanisha, si ndio?
Sijamaanisha tule bata.
Au tule bata na maendeleo yafuate.
Yes.
Okay dada, asante. Kaka mambo?
Safi sana.
Uko poa? Unaitwa nani?
Naitwa Jihadi Silaji.
Okay, kaka umesikia swali letu, si ndio? Kwa naomba utupe jibu.
Ukisema bata, kuna bata za Kuna bata ambazo tunaweza tukafanya. Kwa mfano unaweza kusema kuna bata za kwenda kutembelea sehemu. Hizo unaweza kujenga, lakini kuna bata ambazo haziwezi kusaidia.
Kwa hiyo unataka kumaanisha au wewe majibu yako unavyotupa inamaanisha kwamba bata linaruhusiwa na linatujenga kimaendeleo, si ndio?
Kuruhusiwa haruhusiwi. Unajua kila mtu unajua ana mipango yake na kuna mwingine anakuwa na ndoto zake. Kwa hiyo bata sio zuri.
Kwa hiyo tusile bata kabisa.
Tusile bata.
Sasa kaka, huoni kwamba yani tusipokula bata tukifanya yani tuseme tufanye tu kazi za kujenga yani jamii yetu au tujiendeleze katika maendeleo yetu, huoni kama yani itatu confuse sisi kichwani, tutashindwa kufanya mambo mengine, tunashindwa kurefresh?
Ndio maana nimekuambia kuna bata aina mbili. Kuna bata ambazo zile zenye madhara, kuna bata ambazo zinajenga kimwili kama kuangalia mpira. Unaenda pale Singida unaangalia mpira. Kuna bata za kwenda kiwandani kutembelea viwanda, kujenga mwili, ndio inakusaidia.
Okay, kwa hiyo tule bata then maendeleo yafuate, au tufanye maendeleo afu bata lifuate?
Vyote vinahitajika kwa wakati mmoja.
Okay, vyote vinahitajika kwa wakati mmoja. Tatizo ni muda tu.
Tatizo ni muda.
Aya kaka, asante. Kama tulivyosikia kutoka kwa wenzetu mbalimbali, majibu mengi tumeyapata, ambapo wengine wamesema ndio tule bata, wengine wakakataa tusile bata. Lakini moja kwa moja jibu sahihi hapo ni kwamba tufanye maendeleo, lakini pia bata linahitajika lisizidi viwango, ili tuweze kufanyeje kufikia malengo yetu yale tuliyoyaweka. Asanteni na kwaherini.